Harmonize anazidi kutengeneza rekodi mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Sasa tunafahamu digital platform mbalimbali ambazo zimeweza kupakia kazi za Harmonize ni nyingi. So kuna mambo mengi ambayo yanazidi kujiri. Album ya High School ya Star Bongo Flava Harmonize imeweza kufikisha zaidi ya stream milioni 10 kwenye mtandao wa Boomplay, ikiwa ni siku 28 tu tangu aiachie rasmi. High School ni albamu ya pili ya Harmonize ambayo aliachia Novemba 5, 2021 ikiwa na jumla ya nyimbo 18. Na haya ndio mafanikio makubwa kwa Harmonize ukilinganisha na albamu yake ya kwanza ya Afro East aliyoiachia March 14, 2020 ambayo mpaka sasa ina jumla ya stream milioni 2.6 kwenye mtandao huo wa Boomplay, huku ikisemekana kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimeweza kufanya stream ikaongezeka zaidi, lakini wengi wakizungumza ya kwamba utunzi wa zile nyimbo, lugha alotumia Harmonize ndio imefanya album hii ya The High School Music Album kuwa tishio Boomplay na kuendelea kufanya vizuri. Lakini pia tukumbuke tu kwamba kati ya Harmonize anayetengeneza rekodi hiyo, pia Wasafi wanaongoza kufanya vizuri Boomplay 2021, ambapo kampuni ya Boomplay imeweza kutoa orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi mwaka 2021, huku wasanii kutoka lebo ya WCB Wasafi wakikimbiza kwenye chati hiyo. Wasanii waliofanya vizuri zaidi ni kama wasanii wa kiume, kuna Rayvanny, Mbosso, Alikiba ametoka King Music. Wasanii wa kike walioongoza kuna Zuchu ambaye ni wa Wasafi, Nandy Angela wa Konde Gang, na wasanii waliotafutwa zaidi ni Diamond Platnumz Wasafi, Harmonize wa Konde Gang na Rayvanny wa Wasafi. Nyimbo zilizoongoza kusikilizwa zaidi ni Sukari ya Zuchu tunaifahamu, kuna For You ya Marioo na Mbosso Baikoko kutoka Wasafi. Nyimbo zilizoongoza kupendwa ni Sukari ya Zuchu kutoka Wasafi, Rayvanny number 1 kutoka Wasafi, Mbosso Baikoko kutoka Wasafi. Nyimbo zilizofikishwa stream milioni 1 kwa haraka zaidi kuna Naanzaje ya Diamond kutoka Wasafi, Zuchu Sukari kutoka Wasafi, Mac Voice Nenda kutoka Next Level Music. Wasanii chipukizi waliongoza, anaanza na Mac Voice kutoka Next Level Music, Jay Melody Rapture, na makundi yaliongoza yanaanza Mabantu, Rosta Mweusi. Ebana, nimekusogezea kwa haraka haraka. Na ni kwa nini nimesema kwamba Wasafi wanaongoza? Ni kwa sababu unaona katika kila listi, kila kipengele lazima wao ndio wanachukulia namba moja, alafu wengine wanafuata. So tunasema congratulations kwa Harmonize kufanya vizuri kupitia albamu yake ya The High School Music Album, lakini pia tunasema congratulations kwa Wasafi kuendelea kukimbiza na kuendelea kufanya vizuri. Sisi hatuna mengi ya kuzungumza, lakini tunachoamini kwamba mziki mzuri bwana huwa unapendwa pia na watu wazuri na huwa unaangaliwa pia na watu wazuri. Sasa hatujajua itakuwaje kwa mbeleni, lakini sisi tunaamini kabisa kwamba industry yetu inajivunia kuwa na wasanii ambao wanazidi kutufikisha sehemu fulani. Sasa kiukweli ni kwamba tutajitahidi zaidi na sisi kwa support, kuendelea kupush mziki, kuendelea kuzungumza, kuendelea kuchambua kwa jicho la tatu na kukosoa pale ambapo panastahili. Unajua sisi hapa tunaangalia kwamba okay, hapa tunatakiwa tumwambie msanii ukweli kwamba hapa amezingua, hapa amefanya hivi, lakini pale ambapo tunatakiwa kurekebisha tunarekebisha bila kuangalia sehemu moja, ila tunaangalia sehemu zote na tunarekebisha. That's why nimepita na congratulations Harmonize kwa hicho ambacho amezidi kufanya kupitia albamu yake ambayo matunzo na utunzi uliopo kule ndani, creativity iliyofanyika kule ndani, utunzi na upangiliaji, lafudhi ambayo ameweza kutumia, lugha ambayo ameweza kutumia imeweza kufanya basi yeye watu wengi wameweza kutafuta ile album na kuisikiliza kutoka nje za nchi, international ways. Kwa hiyo inazidi kutuhamasisha na inatupa hamasa kwamba anazidi kufanya vizuri na tunamtegemea kiukweli, kwa sababu ni moja kati ya msanii ambaye anaamini katika kufanikiwa, anajitahidi, hakati tamaa. Miaka mitatu tumemwona bado anadumu bila kuwa na lebo ambayo alianza nayo, na yuko na lebo yake, lakini bado anajitahidi. So tunasema congratulations, lakini pia congratulations kwa Wasafi ambao wanazidi kukuza mziki, wanazidi kutengeneza watu na watu wanatengeneza watu wengine, kama ilivyokuwa kwa Harmonize, hivyo hivyo kwa Rayvanny ambaye amemtengeneza Voice ambaye sasa hivi pia naye amekuwa moto na anasumbua mbalimbali kwa watu wengine wengi tu. So tunasubiri tuone itakuwaje. Mambo yanazidi kuwa mengi, muda unazidi kuwa mchache, lakini katika huo muda mchache na mimi nahakikisha kabisa kwamba DJ Dodo nipo kwa ajili yako. Fanya kutufuatilia kupitia page zetu za kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Yani Insta unaandika DJ Dodo, unanifollow kule, alafu pia una subscribe channel yetu YouTube na kutana na notification. Bye bye.